Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kutokusahau majukumu yetu na kazi tuliyoletewa hapa duniani, na kwamba rasilimali yetu ni umri tuliopewa. Ndani ya huu umri tunatakiwa tuyatekeleze majukumu hayo, na kama tutakuwa tumezembea tukafanya mambo nje ya majukumu tuliyoletewa duniani, tutakuwa tumezitia hasara nafsi zetu na tutapata matokeo mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba sijawaumba majini na wanadamu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba nimewaumba ili waniabudie. Sitaki kwao riziki yoyote wala sijataka wanilishe. Allah yeye ndo mwenye kutoa hizo riziki kwa viumbe wake na ana nguvu zisizoshindika. Ndugu zangu, tukizichambua hizi aya zina taarifa ndefu mno, lakini kwa ufupi tunafundishwa kwa kupitia hizi aya, kila mtu mwenye akili anapaswa aende kwenye lengo. Atakayetoka kwenye lengo kaharibu, na kama kaharibu atakuwa na matokeo mabaya. Lengo analosema Muumba, kaumba viumbe ili wamuabudie. Ibada ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili lina maana ya utumishi au utumwa. Kwa hiyo sote tunaitwa ibadullahi au ibadurrahmani kwa sababu ni watumishi wa Allah au watumishi wa Rahmani.
Ana sera yake, dira yake, maamrisho yake, makatazo yake, yako aliyosema kayapenda, aliyosema kayachukia. Alafu sisi akatuweka hapa duniani kwa ajili ya kushughulika na hayo. Wewe muumini unapaswa uiengeje nafsi yako katika hiyo service, hiyo huduma, kwamba wewe ni mtumishi na lazima uende kwenye lengo utumike. Kama tutakuwa tunaichukua maana ya utumishi na iwe ndiyo lengo la sisi kuletwa hapa, kuabudu hakuna maana fupi. Ukisema baada ya kuingia msikitini na kutoka ndo ushaabudu, kutakuwa kuna maana kuabudu ni maisha yako yote unayoishi, kila sekunde ya uhai wako wewe ni mtumishi na unatakiwa utumike. Na ndiyo maana tukaletewa mitume na tukaletewa vitabu vyenye mwongozo wa nini tufanye. Sasa ikiwa kwenye kitabu unakuta kuna maagizo, kuna aya ya kufundisha wewe namna ya kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine. Qur'ani inakwambia la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, musiingie kwenye majumba yasiyokuwa yenu, majumba ya watu wengine, mpaka kwanza mupige hodi na mutoe salamu kuwasalimia waliomo humo ndani. Muitikiwe hiyo hodi, muitikiwe salamu, muambiwe karibuni, ndo mnaingia. Jambo kama hili utakaloliona dogo mpaka likaletewa maelezo kwenye kitabu cha muongozo cha Allah, ujue lina umuhimu. Sasa kama hili limetolewa mwongozo, mengineyo makubwa hamjaachiwa nyinyi, mtumie akili zenu. Yote yamewekewa utaratibu. Kwa hiyo kulifanya kila ambalo umeagizwa kufanya na kuacha kila ambalo umekatazwa kufanya ni ibada. Kwa hiyo maisha yako yote wewe utakayoishi ni ibada. Usisengenye, kujidhibiti, usisengenye, unaabudu. Usiibe, kujidhibiti, usiwe mwizi, unaabudu. Usitumie vibaya ulimi, kucontrol ulimi wako usende kwenye matumizi mabaya, unaabudu. Kuwa mwaminifu, kule kujifanya wewe uwe mwaminifu kwenye nyanja nyingi za mawasiliano na mahusiano yako na watu wengine, unaabudu. Kwa hiyo kuabudu hakuishii kwenye ibada ya swala tu. Kama ukiingia msikitini na kutoka ndo ushatekeleza jukumu la ibada, mambo mengine ufanye kimazoea au unavyotaka. Inatosha mafuhumu tunayoipata kwenye aya ya 90 sura ya 16. Allah amesema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hiyo ni aya nambari 90 sura ya 16. Anasema inna Allaha, hakika ya Allah, ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, anakuamrisheni Allah muwe waadilifu, na Allah anakuamrisheni muwe watu wema. Yani ihsani ni ukamilifu wa tabia njema. Itakuongoza hii ihsani kuwa na muamala mzuri baina yako na wazee wako, baina yako na watoto wako, baina yako na watu wengine, baina yako na familia nyingine, baina ya nchi na nchi. Mnatakiwa muwe ni watu wenye ihsani. Ni neno linalo ukamilifu wa wema kwa ujumla. Anaamrisha hilo Allah. Na la tatu aliloamrisha akasema, wa itai dhil qurba, kila mtu kati yenu awe ni mwenye msaada kwao, kwa ndugu zake. Ni sawa na aya inayosema wa ati dhal qurba haqqahu, we mu'min ujue kwako kuna haki za ndugu zako, mpe kila ndugu yako wa karibu haki yake. Walmiskina, na umpe haki masikini. Wabna sabili, na umpe haki mtu aliyeharibikiwa na safari yake. Kwa yoyote hayo yanaingia kwenye amri ya ihsani.
Na kuwa mtu na mashirikiano na watu wake wa karibu. Anza na wa karibu, lakini hao masikini wapita njia ni wa mbali, wengine hawako karibu na wewe kwa nasabu. Kwa hiyo Allah ameamrisha hayo mambo matatu kwenye aya moja na akakataza mengine matatu. Aliyoyaamrisha al-adlu wal-ihsan wa itai dhil qurba, kaamrisha uadilifu, ihsani na mtu kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake. Kwa hiyo kila familia ikawa nzuri, mkusanyiko wa familia nzuri nyingi zinatengeneza kijiji kizuri, vijiji vingi vitatengeneza mji mzuri. Maana ikisifiwa nchi haisifiwi ardhi. Ikisifiwa nchi kuwa ni nchi nzuri, wanasifiwa wakaazi wa hiyo nchi, ni watu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wazuri, tuwe wema. Ni matatu yaliyoamrishwa. Matatu yaliyokatazwa kwenye aya hiyo hiyo, wayanha anil fahshai, Allah amekataza machafu. Sasa kama amekatazwa mtu mmoja mmoja, halafu kuna amri ya kwamba tuyazuie na kuyadhibiti haya machafu, hii ni kazi ya jamii nzima ambayo inajengeka na mtu mmoja mmoja. Kama machafu yanafanyika, bila shaka ni ushirikiano wa watu. Atakuwa mtoto wangu na mtoto wako, ndugu yangu na ndugu yangu, ndugu yako au ndugu wa mwingine, wanashirikiana, wanatenda jambo lisilotakiwa, chafu. Na tumeambiwa tudhibiti haya mambo, ni jukumu letu, ni ibada pia. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni jukumu la waumini, ni ibada wakifanya hivyo. Kwa nini yazidi maovu na mema yawe yanapungua? Kwa nini wema usionekane, uovu ndo uzidi? Itakuwa tuna kesi ya kujibu, tumefanya mapungufu kidogo katika majukumu yetu au tunakosea. Wayanha, Allah anakataza anil fahshai, machafu, walmunkari, na anakataza maovu yote. Yeye kakataza, kuhakikisha kuwa lililokatazwa halifanyiki ni jukumu letu sisi watumishi, tudhibiti yale yasiyotakiwa. Walbaghi, na la tatu alilokataza ni ugomvi, watu kugombana. Na kila siku tunashuhudia magomvi kati ya kikundi na kikundi, kabila na kabila, madhehebu na madhehebu, dini na dini. Haya sio ustaarabu wa binadamu ambaye kaitwa Khalifatur Rahmani katika hii ardhi. Kwa hiyo kama tunapenda kuona matumizi ya wakati wetu wa hapa duniani ni mazuri, na tutakapomaliza muda wa kukaa hapa tukiondoka tunakokwenda tukakute matokeo mazuri, tunapaswa tuvae uhusika, tuchukue jukumu letu kama makhalifa au watumishi, tutumike kumtumikia Mola wetu. Kuna siku ya hisabu na malipo, wanakwenda kulipwa watu, na anayelipa ni yule aliyewapa majukumu, aliyewatuma. Kwa hiyo anakwenda Allah kuwalipa watu kwa mujibu wa utumishi wao na kazi walizozifanya. Tukifanya kazi nzuri, hiyo ni rasilimali yetu tumejifanyia wenyewe, tutakwenda kukuta matokeo mazuri tukirudi kwa Allah. Tukifanya kazi mbaya tunajiharibia wenyewe, tutakwenda kukuta matokeo mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mwenye kujipenda na mwenye akili timamu huwa anajitahidi afanye vizuri, na ndo aya nyingi za Qur'ani zinatuhimiza hivyo, tushindane, tujitahidi, kila mmoja atake kufanya vizuri kuliko mwingine. Aya zinasema kwa mfano, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ili mupate matokeo hayo mazuri. Hii aya imekuja baada ya kuzungumza habari ya janna na neema zake. Allah akasema wa fi dhalika, ili kupata matokeo hayo, falyatanafasil mutanafisun, washindane basi katika kufanya vizuri, wale wenye kushindana, kila mmoja atake afanye vizuri. Au aya nyingine zinasema sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ardi wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Shindaneni kuuendea msamaha, yani shindaneni kufanya unyenyekevu wa kutafuta msamaha kwa pale mlipokosea.
Shindaneni kuutafuta msamaha kwa Mola wenu, muondoke hapa yale mliyokosea awe kesha yasamehe kabisa. Kwamba shindaneni, juhudi inahitajika ya kila mtu kujiangalia nafsi yake, kakosea wapi, kaharibu wapi, ajirekebishe mapema kabla hajaondoka. Sio unaondoka hapa unakwenda huko na makosa yako, sio werevu hata kidogo. Shindaneni kutafuta msamaha kutoka kwa Mola wenu, na kama mnaondoka mmesamehewa, basi shindaneni pia kuendea kwenye pepo yake. Wa jannatin, muiendee pepo yake. Kila mmoja ayafanye yale ya kumpeleka peponi kwa kiwango kizuri zaidi, ndo kushindana. Unapofanya kazi yako, hiyo ni kazi yako, ifanye iwe nzuri kuliko anavyofanya mwingine, ili mpate pepo ya daraja la kwanza. Upana wake anasema ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli, pepo hiyo imeandaliwa kwa wale waliomwamini Allah na mitume wake. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al habibu al Mustafa al birru la yabla wadh dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.